Hello viewers, welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV all the way from Tanzania, the house of Tanzanite. Karibuni sana kwenye chaneli yetu. Leo tutazungumzia part 2 ya nini unatakiwa kuandaa unapotaka kuanzisha shule yako ya Nursery, shule yako ya chekechea, shule yako ya awali. Ni vitu gani muhimu unatakiwa kuwa navyo? Kwa hiyo leo tutazungumzia masuala ya mambo muhimu ya kuandaa na ya kuzingatia pale sasa umeshaandaa jengo lako, umeshaandaa mahitaji yako, umeshaandaa chumba, umeshaandaa darasa, umeshaandaa vyoo, yaani mahitaji yote tuliyozungumzia kipindi kilichopita tayari umekwisha kuyaandaa. Sasa katika yale mahitaji pia nilisahau, unatakiwa uwe na store ya kuhifadhia chakula, vyombo vya watoto wanavyonywea uji na mazagazaga mengine. Lakini kama jiko linatosha kuhifadhi na liko safe, kwa maana ya kwamba lina mlango, lina madirisha, pia unaweza ukahifadhi humo. Linaweza likawa jiko lakini pia ikawa store. Lakini pia inapendekezwa na store ya vifaa iwepo. Chumba wanacholala watoto kinatakiwa kiwe plain. Karibu sana kwenye chaneli yetu. Leo tunazungumzia masuala ya ni nini sasa unatakiwa kufanya baada ya kukamilisha yale yote ambayo tulikuwa tumeyajadili katika part 1. Sasa unataka kuingiza watoto wako. Umeshamaliza kuandaa majengo, choo, mazingira yale yote ambayo tuliyaongea part 1. Sasa unatakiwa uandike barua kupitia ustawi wa jamii. Kwanza unawataarifu ustawi wa jamii wa eneo. Ustawi wa jamii kupitia ofisi ya kijiji watakuandikia barua kupitia mtendaji. Mtendaji yule wa kijiji atawasiliana na mtendaji kata, alafu utapitisha barua kwao, ndio itaenda ustawi wa jamii wilayani. Wilayani ikifika, wilayani watawasiliana na ukaguzi wa zile shule. Wakishawasiliana na ukaguzi, then wewe utaitwa ofisi ya ukaguzi. Bila shaka hawa wa ustawi wa jamii tayari utakuwa umekaa nao vizuri, umewaseti vizuri, mambo yao yamekaa sawa. Utakapokuwa unaenda kule tayari wameshakurahisishia kila kitu, kwa sababu wewe kumwandikia unamwandikia mkurugenzi. Mkurugenzi anayehusika kupitisha hiyo barua hatua ya mwisho. Mkurugenzi anatakiwa kujua kwenye eneo lake kuna hiki kitu. Kwa hiyo mkurugenzi akiipata, yeye ndo ataipeleka kwa wakaguzi wa shule. Sorry. Kwa hiyo ukishafanya hivyo, ikifika ukaguzi wa shule sasa, baada ya mkurugenzi kuipata, ameiona, amewaita wale. Sasa ukishafika kwao, wao ndo watakuita wewe. Watakupangia tarehe gani watakuja hapo kwako kutembelea na kuona mazingira kama yanaruhusu, mazingira kama ni rafiki, mazingira kama yamekamilika. Na hata kama hajakamilika bado unaweza kufanya tu hiyo process. Wale wanazungumzika, ni watu wazuri, hawana shida, ni wanazungumzika kabisa. Kwa hiyo ukishakamilisha, unaenda, wanaongea na wewe, wanakupangia muda gani watakuja kwako. Watakapokuja kwako watakagua kila kitu. Watakagua kila kitu. Baada ya hapo sasa ndo watakuruhusu wewe kuingiza wanafunzi. Lakini pamoja na kuingiza wanafunzi, unatakiwa uwe na wafanyakazi wafuatao. Kwa kuanza, unatakiwa uwe na mwalimu mmoja au wawili, hata na zaidi wewe ukiona, kulingana na timu ya watoto wako. Lakini unatakiwa uwe na mpishi anayejitegemea. Mpishi lazima afanye vipimo kiafya. Mpishi wako lazima afanye vipimo kiafya na barua ya daktari kabisa athibitishe kwamba amepimwa na yuko sawa kufanya hii kazi, kwa sababu hao ni watoto. Kwao wanalindwa, wanalishwa safi, wanahakikishiwa usalama wao. Wanapokuletea wewe na wewe kwako kuwe salama. Kwa hiyo lazima mpishi afanye vipimo. Baada ya mpishi kufanya vipimo, huyo mpishi anaajiriwa. Alafu unatakiwa uwe na mlinzi. Mlinzi ambaye atakuwa anaangalia mazingira ya watoto yote ni salama. Lakini kama hauna mlinzi, walimu wenyewe pia wanaweza kuhusika kuangalia usalama, lakini wao wanashauri kuwe na mlinzi ambaye ni specific mlinzi wa eneo hivyo. Lakini namna gani unawaajiri? Unatakiwa uwaajiri walimu kwa mkataba, umwajiri mpishi kwa mkataba, umwajiri mlinzi kwa mkataba, Kwa hiyo kila kitu kinatakiwa kiendane na mkataba. Na mara nyingi hao walimu wa awali hao ambao wamesomea ualimu wa awali, mara nyingi mishahara yao inaanzia 100,000 kwenda juu. Lakini kama mazingira yanaruhusu, wewe unaweza ukampa chumba cha kuishi. Kama utamlipia chumba cha kuishi pango, anakuambia 100,000. Lakini kama atatakiwa kujitegemea, mara nyingi inakuwaga 150,000 kwa mwalimu, ili ile 50 imsaidie kulipia pango na ile laki aweze kuishi. Lakini kuna mambo mengi hapa katikati yanaendelea kati ya bosi na wafanyakazi wake. Kuna namna ya kuwarahisishia maisha, kuwapa nyumba zako labda mwenyewe kuishi au kuishi nao mwenyewe, au yani namna yote inawezekana, inaongeleka, ni ninyi wenyewe sasa mnakaa mnaongea. Lakini kimsingi pale kiini macho kisome mkataba. Mkataba wenu wa mishahara kwa wafanyakazi wako, lakini afya za wafanyakazi wako ni muhimu sana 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 kuzingatia. Kama watoto unawatoa mbali, wewe ndio utajua sasa, hilo wao wala hawashughulikii. Watoto wanakujaje shuleni, wanarudije nyumbani, hilo hawashughulikii. Kikubwa ni muda. Watoto unawapokea saa ngapi, wanarudi nyumbani saa ngapi? Hicho nacho wanataka kujua. Wanataka kujua kwamba wewe watoto wako wataingia saa ngapi darasani, watatoka saa ngapi. Wanataka kujua michezo mbalimbali ulioiandaa hapo kwa ajili ya watoto wako. Watoto wasikae tu idle, wasikae tu wanasoma tu darasani, wanaimba tu darasani, wapate muda wa kusoma, wapate muda wa kucheza, wapate muda wa kukimbia ukuti ukuti, watoto wapate mamichezo mbalimbali. Ndicho wanashauri zaidi michezo. Wanaamini kwamba katika hiyo level watoto zaidi wanacheza na kuimba na kusoma, kusoma zile alfabeti zile A, B, C, D, A, E, I, O, U zile, ndio wanaamini hivyo. Hakuna kitu kingine cha ziada hapo. Kwa hiyo wewe ukiandaa mazingira yako hayo vizuri kabisa, shule yako imekamilika na hakuna mtu atakusumbua, na ni rahisi sana, sio ngumu. Wewe ni rahisi sana, sio ngumu. Kwa hiyo ukifanya vitu kama hivyo, shule yako iko sawa kabisa. Kama una maswali yoyote kuhusiana na uanzishaji wa shule ya awali, wewe piga simu, namba yangu iko hapo juu. Hapa naweza kukutajia pia, piga simu 0752 73 42 10. Hiyo ndo namba yangu, unaweza ukanipigia na tukaongea, tukawasiliana. Mimi nina shule yangu jamani. Mpaka nimekuja kuongea hapa, mimi pia nina kituo changu cha watoto, na sasa hivi watoto wapo kama 48 hivi. Kila mwaka wanatofautiana, kila mwaka wanatofautiana. Mimi wakishafikia umri wa kwenda shule ya msingi wanaenda. Mimi sijafungua shule ya msingi. Mimi nacheza nao tu kwa huo umri. Sasa masuala ya ada. Masuala ya ada ni wewe unakaa na kabineti yako, unaangalia ni kwa namna gani ada yako utaipanga. Unaipanga masuala ya ada, unapanga kulingana na ile community ambayo imekuzunguka. Unaangalia ile jamii ambayo imekuzunguka. Utapangaje ada kwa kila mtoto? Kama watoto hao wanakunywa uji shuleni, wewe ufanye mahesabu kwa mwezi wanakula unga kilo ngapi, sukari kilo ngapi, sawa, na mpishi unamlipa shilingi ngapi. Masuala ya chakula cha watoto shuleni, unatakiwa uangalie unga, sukari, kama ni wali, uangalie na mchele, angalia unachomlipa mpishi. Lakini uangalie pia mshahara unaomlipa mwalimu, uangalie pia mshahara unaomlipa mlinzi. Sawa. Ukishaangalia hivyo, utajua upange ada kiasi gani kwa mwezi. Mimi kwangu kwa mwezi nafanya 50,000. Nafanya 50,000 kwangu kwa sababu wanakunywa uji, alafu wanakula na chakula cha mchana. Wakati mwingine nawanunulia pakiti za zile paketi za juisi nawaletea, wakati mwingine nanunua pipi nawaletea, hizo wanakula wakati wanatawanyika wanarudi nyumbani. Lakini mimi kwangu ni 50,000 kwa mtoto kwa mwezi, kwa mwezi. Kwa sababu mtoto anakula mwezi mzima hapo. Anakula mwezi mzima hapo. Kwa hiyo lazima uwe na kafaida kako. Lakini wewe kwa kwanza unaweza ukaanza na ada 20,000. Kama wanakunywa uji tu, unaanza na ada 20,000. Mwalimu unamweka mmoja na mpishi mmoja. Wengine wanafanya mwalimu wewe ndo anapikia na uji watoto.
Ili kuepuka gharama. Wale wakishapita wakishakagua, hawafiki kila siku hapo. Yaani hawashindi kila wakati wanakujia wewe hapo, kila wakati wanakujia wewe hapo. Wakishakagua wao wameondoka zao. Na wakati mwingine mnaongea tu, mnawasiliana kwa simu, mnamalizana kwa simu na hakuna usumbufu mwingine unaotokea. Changamoto kubwa ipo kwa maelimu kata. Elimu kata ni wasumbufu kupita maelezo, lakini hao unaweza ukawamanage tu, unawamanage tu wewe mwenyewe kwa sababu wewe unajua nani ni bosi wako. Elimu kata kazi yake kuja tu kuangalia pale, na after all hiyo shule inakuwa iko chini ya ustawi wa jamii, kwa sababu hao watoto bado wapo kwenye umri mdogo wa mwaka mmoja mpaka miaka 7. Hao watoto bado wako chini ya ustawi wa jamii. Sawa. Kwa hiyo pale akija afisa elimu kata, unamwambia taarifa ziko ustawi wa jamii. Akienda ustawi wa jamii, ustawi wa jamii anamwambia ukaguzi. Kwa hiyo mambo yanakuwa sawa. Unamburuza buruza tu mpaka mwenyewe anaamua tu kutulia huko. Wengine wameumbwa tu wasumbufu. Maafisa elimu kata wengine wameumbwa tu wasumbufu. Pengine wakati mwingine anaona wivu wewe hicho kitu kuwa nacho, kwa hiyo anakusumbua tu. Kwa hiyo vitu kama hivyo ukishakamilisha hapo wewe, yani wakishakagua tu pale ni bla bla tu, yani sio unajua tena Tanzania yetu hainaga makuu sana. Yaani watu unaongea nao, kinaongeleka, unaanza kazi yako. Mambo mengine unayasoti mwenyewe hapo. Mambo ya kuajiri mlinzi sijui nini unasoti mwenyewe hapo. Kama fence yako iko salama, mlinzi wa nini? Mwalimu yuko hapo, mpishi yuko hapo, mlinzi wa nini? Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo viko sawa. Kwa hiyo kwenye mgawanyiko wa kazi sasa, mpishi sio kazi yake tu kupika. Mpishi pia anatakiwa amsaidie mwalimu wakati watoto wanakula chakula. Watoto wanapokula chakula wanatakiwa kusimamiwa, wanapokunywa uji wanatakiwa kusimamiwa, kwa sababu miongoni mwa watoto walionao wengine hawana uwezo wa kula wenyewe, ni kucheza kucheza kucheza. Kwa hiyo lazima mwalimu wako ashughulike na watoto, lakini mpishi lazima aje amsaidie mwalimu kuwalisha wale watoto. Baada ya kumaliza chakula na nini, watoto wale wananawishwa maji vizuri, wanaenda kulala, alafu mpishi anaosha vyombo vyake kwa ajili ya siku ya pili, kwa ajili ya siku inayofuata. Lakini mwalimu naye anapata muda wa kupumzika, lakini huku akiwapitia wale watoto. Katika kulala, watoto wanatakiwa kuelekezwa namna ya kulala. Unajua watoto wengi wana changamoto sana, wana changamoto kulingana na vile wazazi wanavyoishi nao kule nyumbani. Wazazi majumbani kuna changamoto kubwa. Watoto wanaona kila kinachoendelea kati ya baba na mama kule nyumbani. Kwa hiyo anapokuja hapo shuleni, mtoto anakuja na tabia alizotoka nazo nyumbani. Kile alichokiona pale kwa baba na mama anakuja anataka akifanye kwa wenzake hapa shuleni. Kwa hiyo lazima wanapolala watoto pia wasimamiwe. Yaani mwalimu awe anatembea hapo, mpishi naye akipata nafasi anapitia hapo. Watoto wengine huwaga hawalali mchana, ni wasumbufu sana. Lazima uwapitie ili uone. Usishangae ukakuta mtoto amemlalia mwenzake juu. Unamwambia ni nini hiyo unafanya, anasema a, mimi naonaga baba na mama ndo wanafanyaga hivyo. Unaona? Kwa hiyo vitu kama hivi ni vya kusimamia sana. Na ndio maana sasa hivi nimesikia tu tangazo, sina uhakika, nimesikia kwamba Wizara ya Elimu imeamua kwamba watoto kuanzia awali mpaka darasa la 4 hakuna kukaa boarding, wawe day. Kwa hiyo wenzetu wenye shule zao wana changamoto. Sijui watalisoti vipi hilo, lakini nimesikia kitu kama hicho. Watoto hawa wanajifunza vitu vya ajabu sana kule shuleni wakiwa boarding. Na ni kwa sababu watoto wanatoka mazingira tofauti tofauti, wengine vijijini, wengine mijini. Kwa hiyo watoto waliotoka mijini wanakuwa wanajua vitu vingi kuliko watoto wanaotoka vijijini. Kwa hiyo wakifika hapo wanawafundisha watoto wale tabia ambazo sizo. Kwa hiyo nimesikia tu kwamba kuanzia darasa la awali mpaka darasa la 4 watatakiwa kusoma day. Sina uhakika na sijui kama imeshapitishwa, lakini nimesikia tu imejadiliwa jadiliwa hivi. Kwa hiyo ukifanya hivyo mambo yote yanakuwa yamekaa sawa, mambo yote yanakuwa kwenye mstari. Kwa hiyo ukitaka kujua zaidi, labda kama kuna mahali hujanielewa, wewe nipigie tu simu, nitakuelekeza kila kitu ambacho unataka kuelewa. Usisahau kusubscribe channel yetu, usisahau kushare, kucomment, kulike, na kama una maswali basi wewe andika hapo swali lako, mimi nitalijibu. Kama nitashindwa kulijibu hapo, basi nitalileta hapa live. Na kama nitashindwa, basi utanipigia simu, tunaweza tukaongea tu hata kwa simu. Leo nilikuwa nimekuletea tu pati ya pili ya namna gani unaweza kuendesha shule yako ya awali. Sasa ada zile unavyozipanga bwana, kumbuka upange ile ada ambayo kwa mwezi matumizi yako ya pesa yote ya mwezi pamoja na mishahara, ile ada ya mwezi inakidhi na inabaki faida yako. Muhimu sana, na wewe mwenyewe lazima ujilipe. Kwa hiyo hakikisha umetoa hela ya mlinzi katika ile ada ya mwezi, kama watoto wapo 10, Hakikisha ada ya mlinzi umetoa, ada nani, hela ya mpishi umetoa, hela ya mwalimu umetoa na ya chakula. Kile kinachobaki ndio cha kwako. Kwa hiyo ukifanya hivi, unaona kitu, unaona kitu. Mimi leo nikuja na hayo tu nikujulisheni, mambo mengine yote yatakaa sawa. Mimi nawapenda sana. Msisahau kusubscribe, kushare, kucomment channel yetu. Tuna load kwenda subscribers 3,000. Tumebakiza watu wawili tu tufike subscribers 3,000. Lakini bado tuna safari ndefu. Tuna safari ndefu mpaka tufike subscribers 100. Jamani, mimi mwenzenu sijaanza kulipwa. YouTube hajaanza kunilipa. Natoa hela yangu mfukoni ndo nafanya hivi vitu vyote ninawaletea hapa. Kwa hiyo naomba support yenu. Naomba support yenu kuview video zangu, kusubscribe, kushare, kucomment. At least na mimi nifike hatua ambayo itakuwa ninaanza kulipwa. Mimi nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Usisahau hii ni Kadala TV na presenter wako ni Madam Rose Testimony kutoka hapa Kadala TV. Karibu sana, na kama kuna jambo unafikiri tunafaa tulizungumzie, basi wewe niambie hapo kwenye comment section au nipigie simu niambie naomba tuzungumzie swala hili na hili na hili. Basi tutaleta hapa mahali, tutalizungumza na wenzetu wanaojua zaidi watatuelekeza. Mimi nimeyaeleza haya, lakini wapo watu ambao wanaelewa zaidi ya haya, nao kama wana nafasi basi wanaweza wakatusaidia mambo yakawa pam. Love you my people, one love.